Kuna baadhi ya wasanii wanafanya hatua ambazo sasa hivi tunaziona. Kwa upande wa Chino, hii kwake kwenye mwaka huu tunatarajia kuona tour ya Chino au bado unajipanga?
Yeah, hapana, mimi sifanyagi tour, mimi nafanyaga homecoming.
Okay.
So nafikiri nimeshaitangaza. Nilifanya mwaka juzi na nashukuru Mungu nilifanya kwa ukubwa, nilijaza sana uwanja mzima kwetu huko Morogoro Ifakara. So this year again, yeah, huu mwaka tena, yeah, nitafanya tena homecoming home.
Homecoming inakuwa wapi?
Inafanyikaga nyumbani Morogoro Ifakara huko. Yeah.
Okay.
Of course, kwanza nikupongeze kwamba kama alivyosema sister, umependeza sana juu mpaka chini. Arrangement vintage zimezingatiwa sana, lakini pia nilikuwa nataka pia nifahamu pia umekuwa ni msanii ambao pia unatokea sana kwenye matukio ya Diamond Platnumz, lakini pia ni mtu wa karibu ambaye pia Diamond ana appreciate pia kipaji chako. Kuna kipindi fulani pia ulishawahi kusemaga pia Diamond ndo alitoaga wazo ya remix ya Bongomani na ukashare na watu, lakini pia ukaona love yake jinsi ilivyokuwa kubwa. Ni kitu gani ambacho watu hawakijui kati ya Chino na Diamond Platnumz mpaka inatokea mara nyingi sana kuwepo kwenye event zake, lakini pia moment baadhi ambazo ukizifanya lazima muappreciate?
Of course ni brother. Ni brother na sisi tunaheshimu nafasi yake, na wasanii siku zote ni kitu kimoja. Mimi naaminigi katika umoja kwa sababu kila mtu behind the maisha yake nyuma kuna watu wanamwangalia na familia yake, so wote sisi ni kitu kimoja. So inapotokea jambo kama hili kusapotiana ni kawaida kufika, na ukizingatia ni brother kama nilivyokuambia, ni brother mkubwa. Kwa hiyo jambo lake lolote linapohitajika lazima tuje, kwa sababu tumelelewa kwenye mazingira hayo.
Kwako labda haikuletei ugumu kuseparate mashabiki, kwa sababu tunafahamu pia Chino na mashabiki zake, lakini kwenye hao mashabiki zake kuna wadau wa mziki wa Bongo Flava, kuna watu ambao wana uhasimu maybe na Diamond Platnumz, lakini Chino akaamua kukaa karibu na Simba. Hii kwako hauoni kama inatenganisha mashabiki wako na wa Diamond Platnumz?
Mi sidhani kama inakuwa hivyo, na kama inakuwa hivyo inabidi tuikemee isiwe hivyo, cause wote sisi ni kitu kimoja, wote ni kitu kimoja na takiwa tusapotiane, mashabiki waungane kusapoti wasanii wao kwa ajili ya wasanii wao. Hivyo vivyo hivyo na sisi wasanii kusapotiana kwa ajili ya mziki wetu, ndipo tutafika pale tunapotaka. Yeah.
Kuna kipindi uliwahi kuposti kwenye akaunti yako ya Instagram, ulizungumzia kama baadhi ya wachambuzi tuseme wa music wanakuwa na hawatoi support kwa baadhi ya watu ambao kwa sababu. Sorry.
Okay. Ya bana, cha kuzungumza kitu ambacho pia nimekifurahi kwa Chino Wanaman. Mimi nilikuwa nakufuatilia kuanzia muda sana. Chino ulikuwa nakufahamu kuanzia kwenye dance, lakini mpaka sasa hivi ulikuja kuswitch, watu wakakuzoea, ukaja kwa mapiano, ukaja kwa kurap, lakini kitu ambacho nimekoti pia kwa Chino, ulisha kufanyaga rap, ukafanya R&B, lakini vile vitu vikawa vinakuweka upande au vinakutupa. Watu wakasema bana Chino inabidi bana arudi kwenye mapiano, huku ndo wanapopajua sana. Kauli kama zile unaona kabisa bwana, kwa vitu ambavyo unavifanya muziki, kwa namna mapokezi yanavyokuwa, ulishakugundua kwamba mimi ni wa mapiano tu ndo mapokezi yanakuwa makubwa, kwa sababu ulishafanyaga hip hop alafu kakaa kimya?
Kama unanifuatilia ukiangalia miziki yote mimi nimefanya na watu wameipokea. Ndio kati ya msanii new generation ambaye nimefanya miziki yote. Ukiangalia Pembe ni mziki mwingine ambao, ukiangalia Bongomani ndio magoma yangu ya kipiano, ukiangalia yani mimi nimefanya miziki yote. Nimefanya miziki yote hip hop na change vibe ni hip hop, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba tunafanya vitu vyote na watu wametupokea tangu nimeanza. Ukiangalia kuanzia bongo, yani tangu naanza Gibela nini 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 zote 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 zote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wamekuwa tayari kunipokea muda wote, na mpaka leo unaona fashion nimetoa katikati ya wamba, wametoa magoma yao na mimi nimetoa na imefanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kujieleza sana kupitia mambo ya muziki, ila mimi najua Watanzania wana upendo na wana support, wanaona support pia Wanaman Gang. Yeah.
Kwa ufupi unamaanisha kwamba ushafanya miziki yote, ni mashabiki tu ndo wanataka watambue kwamba unahitaji mziki gani kwa Chino.
Mashabiki wangu ndo nimekujibu sasa. Mashabiki wamepokea miziki yote na bado wananipokea kila siku tangu nimeanza, ni back to back hit song. Nikwambia tangu nimeanza kutoa nyimbo zote si hit song. Yes, kwa hiyo Huu mwaka sijui wa nne si wa tano bado ninatoa ngoma nzuri na watu wanazipokea. So hiyo ni blessing na ni baraka. That why nasema nawashukuru sana kwa kutusupport na wanasupport Chino na support Wanaman Gang. So na appreciate sana.
Kwa kitu ambacho pia wengi wakifahamu, Chino umekuwa ni mmoja wa watu ambao wengi ambao wanakufahamu kwenye muziki, lakini umekuwa ni mtu ambao unasaidia sana watu. Ukiangalia Wanaman Gang pale umekusanya watoto wengi sana ambao wana talent mbalimbali, lakini pia kuna watoto ambao unawafuata mtaani hapa na pale kwa ajili ya kuwasapoti. Unahisi Chino kuna kitu gani ambacho unajifunza ambacho mpaka unachukua maamuzi ya kuchukua watu ambao wafahamu, mpaka unakaa nao na unakuwa nao kama familia na maisha mengine yanaendelea?
Maisha ya mtaa, mimi nimeishi maisha ya mtaa na mtaa ndo umenilea, mtaa ndo umenifikisha hapa nilipo. So sina cha kuhadisiwa ila najua umuhimu wa kusapotiana na
Malizie pia tuliona dada yetu Angela Nyigu bana, tulipiga naye story akazungumza kuhusiana na ule mtoto ambaye ulimposti kwenye mitandao ya kijamii alafu ukaangusha comment pale ukamuhitaji, lakini Angela Nyigu alisema kwamba yule mtoto before ilihitajika aje kwako, ambaye wengi wanamfahamu kama Dogo Chogo. Hii ilikuwaje mpaka akafikia kwako na sio kwa Angela Nyigu? Kwa sababu tuliona kwa upande wa Angela Nyigu alijibu, tukasema tukimtafuta Chino atatujibu naye kwa upande wake.
Kwa sababu wote ni dancers na wote ni watu ambao tunafanya kitu kimoja. Tunashika dancers wenzetu na kuwapeleka kunapotakiwa, lakini huku tukiwa tunaendelea kusafisha njia. So unaelewa sijui. Kwa hiyo haikuwa mbaya. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watu wamekuwa tayari kunipokea muda wote, na mpaka leo unaona fashion nimetoa katikati ya wamba, wametoa magoma yao na mimi nimetoa na imefanya vizuri. Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kujieleza sana kupitia mambo ya muziki, ila mimi najua Watanzania wana upendo na wana support, wanaona support pia Wanaman Gang. Yeah.
Kwa ufupi unamaanisha kwamba ushafanya miziki yote, ni mashabiki tu ndio wanataka watambue kwamba wanahitaji mziki gani kwa Chino.
Mashabiki wangu ndo nimekujibu sasa. Mashabiki wamepokea miziki yote na bado wananipokea kila siku tangu nimeanza, ni back to back hit song. Nikwambia tangu nimeanza kutoa nyimbo zote si hit song. Yes, kwa hiyo huu mwaka sijui wa nne si wa tano bado ninatoa ngoma nzuri na watu wanazipokea. So hiyo ni blessing na ni baraka. That why nasema nawashukuru sana kwa kutusupport na wanasupport Chino na support Wanaman Gang. So na appreciate sana.
Kwa kitu ambacho pia wengi wakifahamu, Chino umekuwa ni mmoja wa watu ambao wengi ambao wanakufahamu kwenye muziki, lakini umekuwa ni mtu ambao unasaidia sana watu. Ukiangalia Wanaman Gang pale umekusanya watoto wengi sana ambao wana talent mbalimbali, lakini pia kuna watoto ambao unawafuata mtaani hapa na pale kwa ajili ya kuwasapoti. Unahisi Chino kuna kitu gani ambacho unajifunza ambacho mpaka unachukua maamuzi ya kuchukua watu ambao wafahamu, mpaka unakaa nao na unakuwa nao kama familia na maisha mengine yanaendelea?
Maisha ya mtaa, mimi nimeishi maisha ya mtaa na mtaa ndo umenilea, mtaa ndo umenifikisha hapa nilipo. So sina cha kuhadisiwa ila najua umuhimu wa kusapotiana na.